Oh yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Planta Media, ni kwa mara nyingine tena tunakutana. Mbele yangu hapa yupo meneja Lago. Bwana meneja, mambo vipi?
Fresh inakuwaje mzee?
Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda bwana.
Wanakuambia jana ilikuwa ni mkutano wa wasanii wa mziki wa Bongo Flava, walikuwa wanapewa darasa.
Wanapewa somo, so unajua wasanii wetu hapa bwana, kuna mambo mengine mengine nini bado kwao, yani hawajajua faida zake, kwa lazima wapewe semina kidogo ili waweze kuelewa faida ya vitu kama hivyo.
Wasanii walikuwa wengi sana.
Wasanii takriban wote walikuwepo. Wasanii wengi walikuwepo.
Mmoja kati ya wasanii ambao walionekana ni Diamond Platnumz, Harmonize, Jux, Fid Q walikuwepo. Diamond kwa mara ya kwanza alionekana kumsifia Harmonize, lakini pia alimsifia na Alikiba. Alisema wazi kwamba ni wasanii wazuri ambao hata yeye anawasikiliza. Swali likaja, Diamond anachokiongea anamaanisha ama anaongea tu mbele za watu?
Swala la Diamond kumsifia Harmonize au Alikiba ni unaweza ukasema kama technique. Unajua unapokuwa unashindana na mtu, kwa unajifanya kama upo upande wake, lakini kisaikolojia kwamba inaweza ikamwathiri yeye akilizika na kauli yako. Kwa hiyo anaweza kawa msikilizi wala nini, au anaweza kawa anasikiliza lakini amfuatilii, na anaweza kawa hawakubali kabisa, lakini katika macho ya watu kama vile lazima tutaongea, kwa sababu tunajua tena akishakuwa star. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima ataviongea kama hana tofauti na wale watu, lakini kiuhalisia naamini wanaweza kawa wasikilizani, na hata kama wanasikilizana, wanasikilizana kwa ajili ya kukosoana, sio kwamba wanasikilizana kwa kukubaliana.
Unataka kusema kwamba Diamond hasikilizi nyimbo za Harmonize?
Sina uhakika kwa sababu hajawahi kupost anasikiza nyimbo ya Harmonize, kwa hiyo sina uhakika kama anasikiliza. Sasa inakuwa inaita ukakasi, kwa hiyo inakuwa ni 50 kwa 50 kwamba anaweza kawa amesikiliza au anaweza kawa ameongea tu ili mradi yani aonekane mtu wa hivyo.
Harmonize hasikilizi nyimbo za Diamond?
Kwa Harmonize ni itakuwa ni zaidi ya tofauti kabisa, yani hawezi kusikiliza kabisa. Hawezi kusikiliza. Labda Diamond anaweza akasikiliza, lakini Harmonize hawezi kabisa kusikiliza kwa sababu yeye ndo anaonekana na kinyongo zaidi. Kwa hiyo hata ukiangalia situation ambayo iliyotokea katika ile seminar unaweza ukagundua iko kitu kwamba Diamond anaweza kawa anasikiliza kama anavyosema ama asisikilize. Lakini Harmonize anaweza kawa hasikilizi kabisa nyimbo za Diamond. Na yani anaweza kawa hana time naye na anaweza siongee kitu kama hicho. Japokuwa Diamond hasikilizi, lakini anavyoongea inaleta namna fulani hivi mtu unaweza kaona kama wasanii kuna umoja fulani upo, japokuwa wakinafiki, lakini unaweza kaonekana kama upo, lakini tofauti na mtu asiyeongea kitu kabisa. So Diamond kuongea vile imeleta kujenga kitu hivi, lakini undani wao ndo wanajuana wenyewe. Lakini Harmonize hajawahi kuongea. Harmonize hawezi kusema kwamba amesikiliza nyimbo ya Diamond. Kwa hiyo tofauti ndio inakuja hapo.
Moja kati ya kitu ambacho Platnumz alikiongea siku hiyo kwenye mkutano wa wasanii, alisema kwamba anatamani kuona wasanii wa Tanzania wanashindana na wasanii wa Nigeria, wasanii wa nje ya mipaka ya Tanzania. Watu wakajiuliza inakuwaje? Kwa nini Diamond anataka hivyo? Kwa hiyo yeye hataki kushindanishwa na wasanii wa hapa ndani. Kwa nini? Kuna kitu gani ambacho Diamond anakiogopa hapa? Hataki kushindanishwa na hawa akina Harmonize, akina Marioo, akina nani? Kuna kitu gani ambacho Platnumz anakiogopa hapa, anakimbia mpaka anataka kushindanishwa na wasanii ambao tunaona kabisa level zao ni kubwa zaidi, wakina Burna Boy, Wizkid. Eti leo hii umlinganishe Marioo na Burna Boy, Wizkid. Hivi Diamond anachokiongea anakimaanisha ama anatengeneza tengeneza tu mipango ili mradi?
Swala la Diamond kutaka kukataa kushindanishwa na wasanii wa ndani, yani wa nchi moja, mimi naona yuko sahihi kwa sababu kunakuwa kuna mvutano mkubwa wenyewe kwa wenyewe mnavutana, alafu mnakuwa mwendi mbele. Kwa sababu ukiangalia Nigeria unakuta Rema anafanya show au Wizkid anafanya show, Rema anapanda. Yani ni wasanii wote ambao wako kwenye peak ya juu. Kwa Bongo huwezi kukuta kitu kama hicho. Yani Bongo hata show inavyoandaliwa, yani lazima show iwe na utata katika msanii, yani msanii mkubwa mmoja. Yani sasa hivi hata ukiangalia hizi show za Harmonize na Marioo hizi za muziki mnene, utakuta show hii anaenda Marioo, Harmonize haendi, kwa sababu kila mtu anajiona mkubwa, yeye anataka afunge show. Kwa hiyo Bongo hatuna ule umoja wa kusema kwamba huyu hapa afanye na mimi nikifanya na kwa tu sawa, yani kwamba tumefanya kama tumefanya. Kwa hiyo kitu kama hicho nacho kinachangia sana kurudisha tasnia yetu nyuma. Kwa hiyo kitu alichoongea Diamond ni kitu sahihi sana, positive sana, kwamba Lazima sisi kama Watanzania yani sisi wote tutoe nguvu zetu ili tupambane na watu ambao wako nchi nyingine ambao wao ndo wanafanya vizuri zaidi, au ndo wako watolea macho. Lakini sasa hizi ukisema kwamba Harmonize utatoa nyimbo, utamdiss Diamond, utamdiss Susa, utamdiss Salamu, utamdiss Sutare, yani ni nyimbo ambayo haitoenda viral, yani itaishia hapa hapa tu, itapenya penya, itaenda Masasi, itarudi wapi, lakini haitoenda zaidi ambapo wewe watu wanapotaka ifike nyimbo, kwa sababu Harmonize kwa Tanzania hana sehemu ambapo hajulikani. Yani popote Tanzania Harmonize anajulikana, lakini nje ya Tanzania ndo inakuwa kipengele. Sasa lazima tutanue, tuache kushindana wenyewe kwa wenyewe, tutanue kwamba tuanze kushindana na mataifa mengine. Kwa hiyo swala ambalo aliongea Diamond, mimi binafsi naona yuko sahihi sana, kwa sababu tukisema tuanze kuvutana wenyewe kwa wenyewe tunampa chance mtu ambaye tunatarajia kumfuata azidi kutuacha mbali zaidi.
Kwani meneja lako, kwani kushindanishana wenyewe hapa ni kosa?
Kushindana wenyewe kwa wenyewe yani ni sawa sawa na vita ya ndani. Yani ukienda katika mambo ya vita, ina vita ya ndani ni vita mbaya sana. Bora upigane na mataifa mengine. Kwa hiyo vita ya ndani wenyewe mnajuana. Kwa hiyo kuna udhaifu ambao Harmonize anaujua wa Diamond na Diamond anaujua wa udhaifu wa Harmonize. Kwa hiyo mwisho wa siku mtajikuta miaka mingi mnapambana wenyewe, alafu mnajisahau kwamba kuna show za kimataifa ambazo ndio zina hela zaidi, kuna mashabiki wa nje ya nchi ambao ndi kwa sasa hivi yani wana impact sana katika hizi streams ambazo kama walizofanya jana hizi, si ndio? Kwa hiyo tukiendelea sana kuangalia tupambane wenyewe kwa wenyewe, mimi sioni faida yake.
Okay. Mashabiki wa mziki sasa Tanzania, nataka unitajie wasanii watano wa Tanzania ambao unahisi kabisa wataweza kushindana na wasanii watano wa Nigeria. Utawaweka wapi hapo? Utashindana vipi na mtu ambaye unaamini amekuzidi kila sekta?
Wasanii watano wa Tanzania ambao wanaweza kushindana na wasanii wa Nigeria yani kiuhalisia hakuna msanii wa Tanzania ambaye anaweza kushindana na msanii wa Nigeria kivyovyote vile, si ndio? Kwa hiyo tunachoangalia sasa tuanze sasa kushindana. Ndio maana Diamond anasema tuanze kushindana na wasanii wa nje ya nchi. Kwa sasa hivi bado, yani sasa hivi unaweza kumuona Marioo mkubwa sana Tanzania, lakini Marioo anaweza akaenda Kenya hapo afuatwa akawana time naye. Sio Nigeria, akaenda hapo Kenya mpakani hapo Arusha, maana yake tunaongelea. Watu wakampotezea kama yani sio kama star ambayo tunavyofikiria sisi. Kwa hiyo ili tufike huko sasa, ili tufike huko ndo kuna namna ambavyo lazima sisi tujitoe kwanza, sisi tushikamane. Kwamba itoke siku kwamba kuna collab ya Diamond na Alikiba, yani waue, wafanye kazi, yani waue, yani kwa pamoja watengeneze nguvu ya kwenda nje. Lakini kama itatokea hivi hivi kwamba huyu atafanya nyimbo yake, watafanya hivi, wataimba majungu, wataimba nini, yani mwisho wa siku tutakuwa tunaimba nyimbo loko. Yani kwamba kuna mazingira ambayo yanatengenezwa. Yani kama Harmonize ukimwangalia kuna katika uimbaji wake ana nyimbo nyingi ambazo anaimba loko, yani haimbi nyimbo international. Yani nyimbo nyingi anaimba loko, na Watanzania ujinga wetu tunapenda sana nyimbo loko. Kwa sababu ndio nyimbo ambazo sisi tunahisi kama zinatugusa. Kwamba Harmonize akijiongelea maisha yake ya Chitoli, atajiongelea hivi, atajiongelea hivi, kile ndio kitu ambacho sisi tunaona kama, yani tunaona kama sisi tunapenda, lakini ki international kwamba huwezi kutoboa na nyimbo kama hiyo. Yani huwezi ukaimba nyimbo yako ya story yako ya Mtwara afu ukataka kwenda nayo nani Nigeria. Yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani fanya mziki wa international. Kuna mziki wa international. Ukiona kina Kiss Daniel, wakina Rema, wakina Wizkid wanafanya mziki ambao yani ni international. Kule kwao wenyewe utasikika na huku utasikika. Lakini Harmonize ukitaka kutuimbia nyimbo kwamba unataka tuongelee maisha yako ya Chitoli, Suli, kwa anacheza mpira, ulikuwa unafanya hivi, tutakusikia sisi sasa tunataka hizo story zako. Kwa sababu utajielezea kila nyimbo unataka ujielezee. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kwamba una fan base kubwa nchini kwako, lakini ukitoka nje ya nchi wewe ni foreigner. Yaani unaweza ukaenda sehemu yani ukauaminiki kwa chochote, watu wasijue hata kama wewe ni Harmonize. Yani hivyo. Kwa hiyo yani in short kwamba wasanii watengeneze nguvu moja, yani washikamane ili kunyanyua mziki wetu, yani uende mbali zaidi, na inawezekana. Yani inawezekana kwa sababu Nigeria kuna baadhi ya wasanii wa Tanzania walishawahi kufika, wakina Vanessa, wakina Diamond, wakina Navy Kenzo, yani walishawahi kupenya kabisa Nigeria, Harmonize washawahi kuingia kabisa Nigeria. Ila sasa wanaingia alafu wakitoka wanajisahau kwamba unataka uingie Nigeria mara moja ukifanya collab, alafu ukirudi tena Tanzania unapiga tena nyimbo ambazo haziingii tena Nigeria. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unanusa, alafu ukitoka na ukitoka kule watu wanakava tena nafasi, wanachipuka tena watu wengine ambao wanazidi kukaza, wakina Sujo Boy, wakina nani. Kwa hiyo unajikuta kuingia tena trip nyingine inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo binafsi mimi naona ni time ambayo inawezekana kwa sasa hivi. Wasanii bado wana nguvu, bado vijana wanaweza wakakaa kwa pamoja wakashikamana na wakafanya kitu ambacho nchi kama nchi ikaweza kutambulika zaidi kimataifa.
Lago, kwa vitu ambavyo ameviongea Platnumz, Kwa upande wako unataka kumwambia aanze na nini hasa kupitia kauli yake ambayo ameisema, kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya msanii ambaye wasanii wenzake wanamlalamikia kwamba ni ngumu kutoa collab kwa wasanii wachanga. Wanamlalamikia sana kama anawabania sana wasanii wachanga wachanga, wanaomba collab hawa, kufanya collab za ndani na wasanii wa hapa imekuwa ni shida. Wewe kwa kauli yake ambayo ameisema jana, unataka kuanza na nini hasa? Kwa sababu tumeona wapo wasanii wa Nigeria akina Burna Boy umeongea hapo, wanawasupport akina Rema akina hivi wasanii wachanga wachanga ambao wanaanza, lakini kwa Diamond hiyo haionekani kwa hapa. Anasupport wasanii tu ambao wanatokea katika record label yake ya Wasafi. Unataka kumwambia nini? Aanze na nini hasa?
Swala la Diamond kutosupport wasanii ambao wachanga, binafsi ni hivyo ilivyo. Hata Nigeria ukienda ukimwona Burna Boy saizi anamsupport Rema, before Rema ajulikani Burna Boy alikuwa msupport. Kwa hiyo kuna hatua ambayo ukifika sasa unakutana na watu wakubwa ambao sasa wanamalizia kusupport. Kwa hiyo kuna huku chini ambapo kuna misukosuko ambayo ya kukukomaza. Kwa sababu saizi ikitokea hata wewe saizi, yaani sasa hivi hapo wewe huna nyimbo yoyote, si ndio? Lakini sasa hivi ukiimba tu na Diamond utajulikana. Alafu utakuja pitia changamoto yote ambayo ya kukukomaza kiakili. Ndio yani ndio shida ambayo watu wengi wakishakuwa mastaa wanakuja kuteleza kutokana kwamba kuna haso ambazo ukipita shortcut lazima baadaye itakusumbua katika ustaa wako. Kwa hiyo Diamond kutofanya na collab na wasanii wengine inaweza ikawa ina madhara na ina faida, kwa sababu Diamond ni top level kwa Tanzania artist, si ndio? Sasa anapokuja kufanya collab na kila msanii, yeye peke yake binafsi inaweza ikamwathiri, lakini wale wanaofanya nao collab wananufaika. Sasa ili wewe ufanye collab na Diamond, kuna namna ambavyo lazima wewe chini upambane. Ukipambana ukishatoboa, Diamond anakupa ana yana. Kama sasa hivi Marioo akitaka kwenda kufanya collab na Diamond, wanafanya na inasemekana tayari wana nyimbo ambayo ni bado tu kuiachia. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukipita lazima kuna watu ukutane nao, utakutana na watu wa hivi, utakutana na watu wa hivi. Kadri unavyozidi kukua ndo kuna wasanii ambao unawafikia, utamfikia Harmonize, utamfikia Alikiba, utamfikia Diamond, utamfikia Rayvanny, utawafikia wasanii wote. Lakini sasa hizi Rayvanny akisema kwamba atoke ende za Kiemu akamchukue msanii aimbe naye, itakuwa uongo, kwa sababu msanii kweli ataenda, lakini yule msanii atakuwa kapita shortcut sana. Sasa inaweza sasa ikamshinda katika ushindani, kwa sababu muziki ni ushindani bro. Yaani hatuwezi tu tukaanza kuchukua mtu tu kwamba huyu katoka studio, haya tuimbe naye. Hatuwezi kutoboa. Yaani kwamba tutakuwa na masiala, tutakuwa na masiala. Kwa hiyo mimi binafsi naona ina faida zaidi, yani kwa wasanii wakubwa kutofanya korabo nyingi nyingi ina faida zaidi, lakini korabo itakapokuja kufanywa ifanywe korabo ambayo ni korabo kweli, yani kwamba watu wakifanya kazi imefanywa kazi kweli, mtu ajue kwamba huyu jamaa ndio maana hataki kuimba mara kwa mara. Kwa hiyo binafsi mimi naona kama ina faida tu kwa upande mmoja ama mwingine.
Okay, tuje hapa kwenye mkutano wa wasanii jana, mwisho wa kikao kimemalizika, kinaendelea kumalizika, Diamond akiwa anaondoka, Harmonize ndio anaingia kwenye kikao. Watu wakasema inakuwaje? Ina maana Harmonize alikuwa anamuogopa Diamond, amemkimbia Diamond. Kwa nini Diamond ametoka, Harmonize ndio anaingia? Hiyo ni maswali ya mashabiki wengi sana na wadau wa muziki wamejiuliza sana swali hilo.
Kitendo cha jana kilileta sintofahamu nyingi sana, kwa sababu ilikuwa ni kikao cha wasanii, na Harmonize ukiangalia katika wasanii ambao walikuwa wanatakiwa wafike kabla hata ya kuanza, Harmonize naye alikuwa mmoja wapo, kwa sababu ndo wasanii ambao wanaozungumziwa, kwa sababu utamzungumzia Diamond, utamzungumzia Harmonize, utamzungumzia Alikiba, utamzungumzia Rayvanny, utamzungumzia Zuchu, ndo wasanii ambao kinamna moja ama nyingine wao ndo watakuwa wawe kipaumbele. Yaani hao ndo wasanii ambao sasa wanaozungumziwa, ambao sasa wanafikia ile sasa ile thamani ya kitu ambacho kilichokuwa kinaongelewa pale. Sasa Harmonize kutowahi kufika, Harmonize kuchelewa kufika, hiyo ni technique ambayo aliitengeneza binafsi, kwa sababu Harmonize ana mazingira binafsi ambayo anaweza akayatengeneza kwa sababu anataka kushindana na Diamond. Sasa huenda alishachungulia msafara wa Diamond, kwa sababu Diamond alivyoenda na alionekana kama kapania. Ameenda na Rolls Royce, ameenda na magari mengi sana, ameenda na msafara mkubwa. Sasa Harmonize inaweza kawa imempa nini ile kuona kwamba sasa huyu kama kaingia vile mimi naingia na nini? Si unaelewa? Kwa sababu bora nionekane sijashindana kuliko nikionekana nimeshindana afu nimeshindwa. Ndio alichokifanya Harmonize, kwamba angeenda na nini? Kaenda na Range, gari ambayo na gari ya Diamond zikipaki ya kwako yani inaonekana kama yani sio gari. Sasa kwa msanii ambaye unashindana naye una relate kwamba uko sawa, alafu Inaonekana katika msafara, yani unaonekana kabisa huu msafara wa msanii, huu mwingine labda wa mtoto wa kawaida. Kwa hiyo alitengeneza mazingira ya kuonekana kwamba huyu aondoke afu mimi niingie, kwamba huyu ataondoka na kijiji chake na mimi nitaingia nitachukua kijiji changu. Kwa hiyo kama alikuwa anataka wagawane mashabiki kwamba huyu ataondoka, akishaondoka nitaingia mimi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa tunasema kwamba havileti picha nzuri, kwa sababu ni tunagombania yani tunajenga nguzo moja. Kwa hiyo haina haja sasa kuanza kupishana pishana katika mazingira madogo madogo kama hayo. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana Harmonize kivyovyote vile angeweza kufika na akahudhuria mwanzo mwisho ili kuleta ushirikiano mzuri na mafanikio ndo angeanzia katika sehemu kama hizo. Lakini kama inatokea kipindi sasa msanii huyu kikao kinaisha, huyu anakuja, huyu anaondoka, kwa hiyo hata ushirikiano ambao sasa watu wanatamani uone umeshaanza kuonyesha dalili kabisa kwamba hautokuwepo ushirikiano wa namna hiyo, kwamba wewe una kikao unajua kinatakiwa kianze muda gani, haufiki, huyu mwingine kafika mapema kashamaliza anaondoka, wewe unaingia. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yani kiuhalisia tu, yani hayakukaa poa kwa Harmonize, angewahi kufika. Ya mambo mengine ya kushindana, mtashindana katika kazi zenu, lakini katika vitu vya msingi ya watu wafike kwa wakati, wafanye jambo kwa wakati, afu ili mambo yote yaende kama alivyopangwa.
Uko pale pale kwamba kweli Harmonize alimhofia Diamond.
Kwa kusema Harmonize alimhofia Diamond,
Aliona nikiwahi pale jamaa atachukua attention yote au huko kutaenda kusambaa tu nani habari za Harmonize hivi hivi. Kwa hiyo akaona ngoja nitulie kwanza, alihofia
unajua sometimes unaweza ukatoka na mabodyguard alafu Diamond akapita, ukashangaa mabodyguard wako nao wanamgeukia Diamond. Wanaacha kukulinda wewe. Kwa hiyo kuna baadhi yaani Diamond anaweza kapita sehemu hadi bodyguard wa Harmonize naye akamgeukia Diamond.
bodyguard wa Harmonize
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu yani Diamond akipita sehemu mtu anakuwa anavifanya tu bila kujielewa. Yaani kwamba unaweza jikuta wewe kazi yako kumlinda Harmonize, lakini akapita Diamond ukaacha kumlinda bosi wako ukageuka kumwangalia Diamond unamshangaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo Harmonize alivikwepa, alishajua kwamba vitaleta mazingira ambayo tofauti. Kwamba Diamond azuilike, anapofika sehemu azuilike kwa sababu ana jambo dogo. Anaweza akaingia sehemu wewe ukajikuta kwamba haukuwa na lengo la kutaka kuonyesha labda unamkubali, yani lakini unajikuta unashindwa kujizuia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hata yeye mwenyewe angeweza kudua. Kwa hiyo akaona ili mradi ya mambo yasiwe mengi, akaona bwana ngoja atoke mimi niingie. Lakini ukiangalia kabisa unaona kabisa Harmonize amekimbia. Yaani kama Harmonize hakutaka kukutana na Diamond. Yaani hakutaka kupambana katika kile kikao, hakutaka kuwa pamoja kwamba watu wangeweza kupima. Unajua Bongo tuna tabia ya kupima kwamba Diamond kaja hiki na hiki na hiki, Harmonize kaingia na hiki na hiki na hiki. Diamond alipofika amestua vipi, yani amestua vipi ile like ya watu, Harmonize amestua vipi? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu lazima wapime. Sasa Harmonize anajua da, mimi Diamond naweza nikawa nashindana naye, lakini katika mazingira ya kukutana hivi, yani akitokea Diamond akitokea na Harmonize kuna vitu viwili tofauti. Yani Diamond akitokea sehemu na Harmonize akitokea, yani kuna vitu viwili tofauti, hata wewe mwenyewe unafahamu. Yani Diamond akitokea sehemu, yani unakuta shauku inakuwa kubwa, Harmonize inaweza kawa kubwa lakini haifiki kwa Diamond. Kwa hiyo Harmonize alikataa vitu kama hivyo vya kupimwa. Kwa hiyo unaona tunaweza tukasema tu kwamba Harmonize amekimbia, ameogopa.
ameogopa. Kwa upande wako lakini
Ni kwa upande wangu, lakini ndio uhalisia ulivyo. Yaani uhalisia ulivyo ndio hivyo, kwa sababu si ndio kitu ambacho kilichotokea. Kikao kilitakiwa kifanyike muda fulani, wewe unafahamu. Kikao kinaisha, unakuja, mtu anaondoka, yani mpaka anaondoka, yani mtu fulani anaondoka au anaingia. So yani ni kusema kwamba amehofia tu kwamba kukutana naye. Kwa hiyo haina kusema labda tunapepesa, haina mbambamba wala nini. Harmonize amemuogopa Diamond kukutana naye.
unataka kusema kwamba Harmonize ana kisilani zaidi, Diamond kama yuko fair hivi.
So kisilani Harmonize anacheza na ibifu. Yaani anatengeneza ibifu ili yeye aendelee kufanya mambo yake. Yaani kadri anavyoikuza hii kitu na ndo anazidi kutrendi, anazidi kuonekana kwamba anashindana na Diamond, kwa sababu kushindana na Diamond ndo mafanikio. Yaani ukishashindanishwa na Diamond ndio umeshafanikiwa, kwa sababu Diamond ndo tunaongelea msanii ambaye kwa East Africa na yani Mashariki na Kati, Diamond ndo unamuongelea star. Sasa unaposhindanishwa tu na Diamond tayari wewe ushafanikiwa, ina maana kwamba watu wote hujaona kushindanishwa nao, lazima ushindanishwe na Diamond. Kwa hiyo ina maana wewe tayari kuna kitu ambacho unakaribia kumfikia Diamond. Sasa akikubali hiki kitu kishuke, Harmonize anaweza akajikuta kwamba amepoa. Kwa hiyo lazima Harmonize atengeneze yani kama ni bifu, labda bifu feki ni nini, lazima alitengeneze, yani lazima alitengeneze kwamba lionekane lipo. Hata kama watu watasema hawana bifu, yeye inabidi alitengeneze kwamba lionekane bifu lipo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Harmonize anakitengeneza. Kwa hiyo binafsi kwake ina manufaa. Kwake yeye binafsi ina manufaa kwamba anapoonekana na bifu na Diamond kuna manufaa anayapata. Kuna nyimbo akiimba hata kama hamtaji jina, lakini watu watasema kwamba kamdisi. Kwa hiyo kuna trend ambazo yeye mwenyewe binafsi zinaendelea kumpata na kuna manufaa anayapata, ndio maana anaitengeneza hii bifu ionekane bifu ipo serious na bifu haitokwisha.
Wapo watu ambao wanasema kwa sasa hivi mziki wa Tanzania umeshuka, wakimwangalia Harmonize yule ambaye kipindi kwa Wasafi anaenda international Nigeria anapata collab kama hivyo, lakini pia hata ukiangalia kwa upande wa Diamond hawaoni Diamond yule ambaye wa 2017 16 kipindi hicho anapambania ndoto za kufanya na kina Davido, kina Iyanya, kina Yemi Alade, anapambania kama hivyo, lakini hawaoni pia msanii mwingine wa Tanzania ambaye anaweza kwenda international kama ambavyo aliweza Diamond kufanya hivyo kwa sasa hivi.
Swala la Harmonize kutoa nyimbo ambazo haziendi international au korabo kubwa, kufanya korabo kubwa zaidi, ni swala ambalo kama nilivyosema mwanzo, Harmonize analewa na umaarufu wa Tanzania. Kitanzania Harmonize utaenda Sumbawanga, si utaenda wapi, utaenda wapi? Harmonize ni atakuwa yani atasikika, yani ni maarufu. Lakini tukivuka sasa, tuachane na Sumbawanga, tuvuke boda sasa twende Zambia. Harmonize akifika Zambia hawezi kuwa Harmonize huyu. Kwa hiyo kimazingira Harmonize analewa na umaarufu wa Tanzania, na ndo kitu ambacho Harmonize kinamshusha. Hata ukiangalia EP yake, hii albamu yake anaitoa zote mbili za mwisho zilizozitoa ni albamu ambazo yani hata zile international song zake ambazo amezifanya ye mwenyewe binafsi tu azipromote. Yani anazifanya tu for, yani kwamba kafanya, lakini ye mwenyewe binafsi azitolei nguvu zile, anadili na nyimbo zake hizi ambazo ni loko, ambazo nyimbo za kusikilizwa na sisi wa Tanzania wenzie, lakini international song nyingi Harmonize afanye. Kwa Diamond, mi Diamond nasema Diamond kwa sasa hivi kinachofanya naye Diamond asifanye vizuri, Diamond anaanza kulizika. Diamond wa 2015, 2016, 2014 alikuwa ni Diamond ambaye mkatili sana. Kama unakumbuka 2015, 2016 Diamond alikuwa, kuna baadhi ya media kubwa Tanzania zilikuwa zichezi ngoma zake. Naongelea Clouds, naongelea na East Africa. Kipindi hicho ukiongelea Clouds na East Africa ndo unaongelea top media. Yani ndio media ambazo zilikuwa zina uwezo wa kumkuza msanii na zilikuwa zina uwezo wa kumshusha msanii. Yani kwamba tunakukuza kesho utakuwa mkubwa, alafu kesho kutwa tunakushusha unakuwa upatikani kabisa. Kwa hiyo Diamond aliingia katika ile changamoto. Sasa changamoto ambayo Diamond aliingia nayo kwa Clouds na East Africa, wanataka kumshusha. Kwa Diamond ndo pale alipoanza kufanya international song nyingi na alizifanya kali sana, kwa sababu ilifika kipindi watu walikuwa wanakosa kusikia nyimbo ya Diamond katika radio yoyote, kwa sababu hata ukiangalia kipindi cha nyuma media zilikuwa zina ushirikiano sana, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unajua msanii unaweza kugombana na Wasafi alafu ukaenda EFM, EFM wakakupa shavu, wakaona nao wakapata content kwamba umegombana na Wasafi, sisi na Wasafi nao tupatane, kwa hiyo sisi huku EFM wewe tutakuwa msanii wetu, tutakupigisha show, tutakufanyia interview kila siku. Lakini zamani ilikuwa media zenyewe zilikuwa zina maelewano kwamba ukigombana na Clouds, Clouds ataenda, kiongozi wa Clouds ataenda East Africa, atamwambia bwana huyu msanii mimi hivi na hivi na hivi, naomba msipige nyimbo za kwao. Kwa wasanii wanapotezwa. Ila Diamond akaja akatoa hiki kitu kwa sababu ya kufanya collab nyingi sana. Yaani alikuwa anafanya collab nyingi, sawa sisi hapa tumsikii, lakini alikuwa anafanya collab nje. Yaani alikuwa anapiga collab nje ambayo inatambua huko nje, afu sisi ndio inatufikia. Kuna nyimbo moja Diamond alifanya na yule jamaa anaitwa, aliimba sule ni Mzimbabwe yule. Sile hatari ta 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 tin tin. Unaipata ile kitu eh. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilitambia kule, alafu huku ikaja. Lakini Mungu naye alitengeneza mazingira kutaka Diamond asishuke, na mwaka huo huo ya miaka hiyo Mchina naye akatoa pikipiki ambazo na zenyewe pikipiki zikawa zinatembea na redio. Kwa hiyo ulikuta kwamba Diamond upigi Clouds, lakini ulikuwa unamsikiza katika pikipiki. Sasa pikipiki ikipakia abiria inaweza katoka Kimara mpaka inafika Urafiki, nyimbo haijaisha. Kwa hapa katikati wamesikiza watu wengi ambao hata redio hawana. Kwa hiyo Diamond pale ndo akaanza kupenya na akazidi kuwa mkubwa na akaikata hii kitu kabisa kusema kwamba Clouds Ukigombana nao umepotea, ukigombana na East Africa umepotea. Hii kitu mpaka leo hamna wasanii sasa hivi, yani unakuta kwamba hamna msanii ambaye analalamikia media saizi kwamba apigwi, kwa sababu saizi media zenye kila media saizi imejua da naweza nikamkazia mtu afu mwisho wa siku akatoboa afu mimi nikaumbuka. Kwa hiyo Diamond alifanya kipindi hicho, alikuwa anafanya collab kutokana hapa Tanzania, alikuwa anajua na vizingiti vingi ambavyo watu wanataka afulie. Sasa alikuwa anataka waonyeshe watu kwamba mimi mnaweza msipige ngoma zangu afu mimi nikafanya, nachomaanisha kwamba sio lazima ulikate jina lako, ulikate katikati alafu ndo uliunge. Yeye unaweza ukachukua kitu kingine tofauti kabisa alafu ukaleta tu kwamba hiki kina maana hii, basi inatosha. Fanya kazi. Kwa star mzuri tu babu. Lakini huwezi ukatoka zako huko unaitwa Ibra ukaanza kuimba imba watu hapa, nani nyimbo ya Ibra hii? Sasa Ibra wapo wangapi?
Bwana angejiita Brain. Angekatisha Libre Club.
Akajua lakini Ibra wako wangapi sasa? Yaani kwamba sawa wewe unaitwa Ibra. Ibra wapo wangapi? Wewe unaitwa Angela, Angela wako wangapi? Sasa unaangalia kwamba hapo hakuna kukuzana, yaani hapo kuna kupotezeana muda. Kwamba mtu hata hajui kwamba umuhimu wa jina la kisanii, jina la kistar. Kuna majina ya kistar bro, yaani mtu akipigwa jina yani ukajua huyu bwana akiitwa jina fulani huyu.
Bana boy.
Yaani Bana Boy. Umeona? Yaani kuna jina Davido. Yaani kuna majina ambayo yamekaa kwa wao huko, kwa sisi ku Davido unaona tu imekaa mbona halina nini. Lakini kwa wao kule kuna namna ambavyo ipo. Hatuwezi tu mtu akatokea huku na una msanii unaitwa Hasani. Sasa Hasani nini sasa? Kwa hiyo yani kuna majina ya kuendea kwa mwenyekiti kwenye mambo ya kesi zenu, alafu kuna majina ya kuimbia mziki, kuna majina yani kuna majina yako hivyo, yani kuna sehemu ambayo lazima tu change kutokana na kazi zetu. Kwa hiyo binafsi Diamond ni msanii ambaye ana uwezo huo yani wa kumfanya mtu yeyote akawa star yani. Kama una kipaji Diamond ana uwezo wa kufanya ukawa star, kama hauna kipaji unaweza ukawa star vile vile tu. Kwamba kuna watu wapo na Diamond hawana kipaji chochote cha maana lakini ni mastar. Kwa Diamond ana hiyo kitu, ana hiyo kitu. Ndio maana unakuta Harmonize ana nyota kwanza ya kukaa na mtu akawa maarufu, akawa star, akawa nini hivyo. Nyota hiyo ana. Kwa hiyo afanye vitu vingine. Mimi nachomshauri
Funga ushaishiwa topic.
Ah, poa, ngoja tuifunge. Fresh.
Tumetoka nje.
Tayari. Fresh. Malizia tu yeye hivyo yani.
Hivyo yani.
Okay, mfuataji wa Plant kwa umakini zaidi kwa kitu ambacho amekiongea, acha komenti yako, lakini kikubwa zaidi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribers kwa update zaidi. Asante. Nyuma ya kamera ni Planta Mtotali.